Kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa, kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, huoni kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli? Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano huu uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake, imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hata hajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba ya mwenyekiti wa mkoa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kamuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na ni busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute basi clip. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Mmenielewa eh?